Mawakili wa LSK pamoja bila shaka na kiongozi wa LSK na viongozi wa sheria humu nchini wanahoji itakuwa ni kinaya kwa serikali kuketi chini na idara ya mahakama kuzungumza, ilhali kesi inapanga kuamuliwa tarehe 25 mwezi huu.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa hivyo mimi nikiwa na kesi mahakamani, Madina na Ramla, alafu kesi hiyo naona itaenda against me, nina uhuru wa kuambia mahakama tuketi tuzungumze, let's come to tukuje katika majadiliano.
Mhm. Mhm. Yaani unawaambia majaji ama unaambia yule ambaye amekushtaki?
Ehe, Idara ya mahakama, mimi siambii ule amenishtaki, la, idara ya mahakama kabisa kabisa, kwa sababu serikali haiketi chini na Okiya Omtatah, la, inaketi chini na idara ya mahakama ikiongozwa na jaji mkuu Martha Koome.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Martha Koome.
Raila anahoji tunarejea katika hali tatanishi, na iwapo watakubali kuketi pamoja wazungumze, watafungua mlango ambao watashindwa kuufunga.
Mhm.
Na si yeye peke yake anahoji hivyo, pia LSK jana wamejitokeza kwa kuwa na press conference na media houses, wakasema kuwa it's a very dangerous affair.
Naam. Ndio.
Hawafai kufikia hapo, wanafaa kukuwa independent na wabaki independent, kwa sababu ile judgment ambayo itatolewa itakuwa imekuwa influenced by a bigger person.
Exactly.
Umeelewa? So sisi kama Wakenya tunabaki wapi? Kwa sababu us as Kenyans tunategemea the judicial system kuhakikisha kuwa everything, zile judgments zao zote zinakuwa free and fair. Lakini wakati ambapo rais wetu anasema kuwa I think imefikia mahali ambapo wamekuwa pushed to the wall, kwa sababu yale matamshi haikuwa mara moja mara mbili, ilikuwa zaidi ya mara tatu, ambapo kila mahali ambapo kwa mfano rais wetu anatembelea lazima angezungumzia judicial.
Mhm. Hata.
Unaona, anazidi kuchafua jina yao.
Lazima.
Sasa wao wakahoji kuwa kwa sababu like wanaona tu the situation is getting worse and worse, wacha tumwambie tukae chini. Unaona, na yeye sasa ni kama alikuwa na push hao watu to that extent so that wakae na wao chini wazungumze. Sasa ndo wawaambie by the way, hii kitu itasaidia Wakenya hivi na hivi. Unaona, sasa anajaribu kujidefend kwa hawa watu, which is very wrong, kwa sababu in the first place uliambiwa hii it's going against the constitution, fanya hivi, go do, rekebisha mahali hapa na hapa na hapa.
Exactly.
Sasa sisi kama Wakenya tunashindwa, ulishindwa kurekebisha ama kuna vigezo pale ndani ambazo hazitakuwa of benefit to Mkenya?
Yaani maswali ni mengi.
Maswali inakuwa mengi zaidi.
Haya. Madina.
Mhm. Unajua haya yote yananikumbusha wahenga walivyosema, yaani katika maisha mfadhili heri mfadhili mbuzi, akikushinda utamchinja jamani, unywe supu, kwa sababu kikweli rais wetu alifadhiliwa pakubwa na mahakama, na ni jambo la kuhuzunisha tukiona sasa ndo
Utamla bana. Na utamla.
Amebadilika
yaani amewabadilikia kikweli, na sioni kama ni jambo la busara kwa mkuu wa mahakama kwenda kukutana na rais, kwa sababu sasa ile kauli kuwa majaji ni wafisadi, alafu kwa bahati mbaya kesi iamuliwe kulingana na vile Kenya Kwanza wanataka, basi imani itashuka zaidi.
Ehe, haya.
na mahakama
Itasemekana walienda wakazungumza wakapewa.
Imani ambayo sisi tuko nayo la mahakama, na tutaamini hizo tetesi zote ambazo tunazisikia.
Itashuka. Naam.
Na tutaamini zile zote za hapo awali, wakati ambapo labda wapinzani walikuwa wanasema kuwa labda ile elections results haikukuwa sawa na mambo kama hayo.
Mhm. Wapinzani. Mhm.
Sasa itadhihirika kuwa by the way hawa watu wanaweza kuwa influenced na judgments zao.
Mhm. Mhm. Bila shaka.
Umeelewa?
Naam.
Hivyo basi nadhani labda atumie mbinu mbadala. Kuna wawakilishi wake, wawakilishi wa rais, wawakilishi, yani watafute tu njia mbadala ya kusuluhisha ili yani huu mgogoro ambao uko kati yao. Lakini hawa wakuu kukutana, sidhani
Ni suluhisho.
Ni jambo la busara.
mwisho wa siku italeta suluhu, bali italeta sintofahamu.
I think walikuwa nafaa ku press ignore, press ignore mpaka ifikie ile wakati.
Mhm.
After the judgment ndo mnafaa kukaa chini sasa mseme okay, sawa, mlikuwa na shida gani?
Ni lazima.
And the fact that hizi accusations zote ambazo zimetolewa hakuna evidence
Mhm. Kweli. Mhm.
Ni mdomo tu.
kutoka leader of a whole country.
Mhm.
Hauja, kwa sababu kama leo rais wetu William Ruto angekuwa na evidence yoyote,
Mdomo tu.
Mhm.
tungekuwa tumeshajua.
Kweli.
Kwa hivyo hizi ni accusations ambazo zinafanyika tu bila any evidence, ambapo ni jambo la kusikitisha, na sijui kwa nini judiciary hata wanatia uoga in the first place, kwa sababu nyinyi mlisema accusations ambazo mko nazo, mko na evidence, hamna evidence. Kwa nini sasa tena sisi tunajitokeza kama judiciary tunataka kukaa na wao tena chini? For what?
Mimi nadhani mahakama waendelee kutekeleza kazi yao, kwa sababu hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Wanafaa kuweka mguu yao chini.
Wafanikishe kazi yao, bora tu wafanikishe kulingana na vile katiba inavyosema bila kukiuka haki ya mtu yoyote.
Bila shaka kulingana na wakati, awamu ya kwanza tunakamilisha hapo. Msikilizaji, tutaweza kuzamia katika awamu ya pili baada ya muda usio mrefu. Utapokea mukhtasari wa habari ikitimia mida ya saa 3 kamili. Tunazungumzia kuhusiana na mazungumzo baina ya serikali kuu, the executive, na idara ya mahakama, the judiciary. Zidi kuwa nasi, tunakuacha na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.